Vibarua wa kiwanda cha kubangua korosho cha Yalin Company Limited cha mkoani Mtwara wanaolipwa mishahara kwa wiki wamelalamikia uongozi wa kiwanda hicho kuwacheleweshea mishahara yao hadi kufika wiki 4 bila kulipwa, hali inayoathiri maisha yao. Kutoka mkoani Mtwara, Modestus Mwambe na taarifa zaidi.
Wafanyakazi hao walitoa kilio hicho kwa mkuu wa wilaya ya Mtwara alipotembelea kiwanda hicho kuona kinavyofanya kazi na kisha kuzungumza na wafanyakazi.
Lakini kitu kinachotukwaza mahitaji ya malipo. Manake leo sisi tumekuja hapa kwa matatizo ya kimaisha pamoja na kibarua. Kazi tunaipenda sana, hata kama ingekuwa hela ndogo, lakini malipo iende kwa wakati.
Yaani mimi hapa ninapokuambia nina wiki hizi 4 sijapata hela, mpaka hii wiki ya ngapi? Ya 5 sijapata hela. Na daftari langu lipo pale pochi, nimeacha ndani mezani. Nikalilichukua nikakuonyesha wiki ambazo ninadai mimi. So mimi na wenzangu.
Sawa.
Kuna wengine wanadai wiki 2, kuna wengine wanadai wiki 3, kama hivyo walivyoongea, lakini sio wote kusema tunadai wiki 2 au wiki 3, sio kweli habari.
Alipotakiwa kutoa maelezo, meneja mkuu wa kiwanda hicho Selemani Milanzi alikuwa na wakati mgumu kujibu malalamiko hayo, ingawa amekiri kiwanda kina changamoto ya kulipa mishahara na kwamba tatizo hilo sasa limekwisha.
Kwa kipindi chote tunaishi kwa pesa ambayo inatoka nchini Nigeria, ambako tuna kiwanda kingine cha korosho kule. Na wote tunafahamu sasa hivi almost ndani ya mwezi mzima Nigeria haikuwa katika kipindi kizuri.
Unawalipa lini?
Malipo yameanza kila, yani almost ni kwamba sio kama walipwi, ni kwamba yanachelewa kufikika malipo. Na hapa tunapozungumza kuna watu ambao wanadai wiki 2, kuna watu wanadai wiki 3.
Akizungumza na wafanyakazi hao, mkuu wa wilaya ya Mtwara Dastan Dominic Kiobia amemwagiza kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho kuhakikisha wafanyakazi kwenye kiwanda hicho wanalipwa kabla tarehe 30 mwezi huu.
Uje uongee na wafanyakazi kwa muda mfupi. Itakuwa Jumatatu eh? Kwa muda mfupi kama sisi ambao tumefanya kwa kushirikiana na mkurugenzi wote wawili kujua je, wale ambao wanadai kwanza tupate orodha ya mikataba yao vizuri kama iko vizuri, na kama watu ambao watakuwa hawana basi wawe nayo ya kutosha. Lazima sheria za nchi zizingatiwe. Na kisha pili, malalamiko ya kutolipwa malimbikizo yao, kwa sababu mkurugenzi amesema anaweza kulipwa kesho, basi hawa tuangalie ni wangapi watakuwa hawajalipwa.
Nikiripoti kutoka kwenye eneo hili la kiwanda cha kubangua korosho cha Yalini Cashew Nut Company ambacho kipo eneo la Mayanga katika halmashauri ya wilaya Mtwara mkoani Mtwara, ni Modestus Mwambe, ITV.